Macho yako juu utazame angani. Je, waweza kueleza ubunifu wake Mungu? Ni ya ajabu sana kazi ya mikono yake.
Katika maisha haya kuna watu wanakuja katika maisha yetu na wanakaa kwa muda mfupi sana, wanapoondoka wanaacha nyayo zao katika mioyo yetu. Rosemary Katety ametuachia nyayo zake katika mioyo yetu. Tunashukuru kwa huduma yake, lakini pia hapa UK tuna kumbukumbu nzuri sana za maisha yake. Sikiliza wadau kutoka hapa Uingereza wakitoa yao ya moyoni kuhusu Rosemary Katety. Karibu.
Kwa masikitiko makubwa tunapenda kutoa pole sana katika msiba huu, kwa sababu Rose alibarikiwa sana na Mungu. Mungu alimpa kipaji cha uimbaji, kipaji cha kushare neno la Mungu kwa watu mbalimbali, na amekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika kwaya ya Light Bearers na kwa watu wengine wote. Tunashukuru sana kwa kuweza kufahamiana naye, hasa wakati ule ambao walitutembelea huku Uingereza kuendesha mahubiri. Tulikuwa na muda mwema sana, na kwa hiyo hatutaweza kumsahau.
Ni siku tu chache ambazo nimewasiliana na Rose, alinitafuta akaongea maneno machache na mimi. Kwa kweli alikuwa ni mtoto mzuri ambaye alikuwa akimwakilisha Kristo kweli katika mkiona hata uimbaji wake, maisha yake ya Rose. Kwa kweli tumepotelewa na mpendwa wetu, binti yetu Rose, ambaye ni Mungu mwenyewe tu atufariji katika familia ya Wasabato na familia ya Light Bearers. Tunapenda kuwapatia pole nyingi sana. Tuko pamoja katika huu msiba mkubwa ambao umetokea.
Yeye huamuru pepo kuyatikisa mawingu, basi mvua kutunyeshea.
Sama ya 2016 ndio nilimfahamu Rose vizuri tulipofanya naye mission trip Uingereza, akiwa naimba Light Bearers, mimi nilikuja kama mhubiri. Mambo mawili ambayo ninayakumbuka vizuri na yaliyokuwa mbaraka kwangu kutoka kwa Rose. La kwanza ni utulivu. Rose ali respond kwa kila kitu kupitia tabasamu. Akiwa under pressure alikuwa na tabasamu, akiwa calm na mwenye furaha alitabasamu. Mkionana na Rose, cha kwanza atatabasamu kabla hata mjasalimiana. Alikuwa binti mtulivu sana. Jambo la pili ambalo nililiona kwa Rose na lilikuwa mbaraka ilikuwa ni akili. Alikuwa binti mwenye akili nyingi na uwezo mkubwa wa kufikiria. Pole kwa Light Bearers, pole kwa familia ya Rose, pole kwa kanisa, na tunaisubiria asubuhi ile njema tutakapoliona tabasamu la Rose tena. Bwana awape subira nyote.
Familia ya Shelufumo tunapenda tu kuchukua nafasi hii kuwapeni pole Light Bearers wote, kiongozi pamoja na familia yote. Bwana mwenyewe aendelee kuwapatia faraja, kwa sababu yeye ndiye pekee anayeweza kufariji. Na waombea sana wote, Mungu aendelee kuwapatia nguvu, na tuna imani kwamba kwa neema ya Mungu basi tutamuona pale Yesu atakaporudi tena. Poleni sana.
Poleni sana.
Kwa niaba ya familia yangu na nami nachukua fursa hii kuwapatia ujumbe huu ambao najua ni wakati wa majonzi kwa ajili ya kumpoteza dada yetu Rose. Nyie wana Light Bearers mmetufaa sana watu wa UK miaka ya nyuma, na mnaendelea kuwa marafiki wetu wa karibu sana, na hata hapo Kenya juzi mlipokuja tena, nyinyi mmekuwa wa karibu sana. Mungu wetu ambaye ana uwezo huu wa kutushika na kutuongoza tunapoendelea kumfanyia kazi, Tukumbuke ya kwamba hatuijui siku ambayo atakuja wala siku ambayo sisi tutapumzika. Lakini kitu kimoja ni kwamba kurudi kwa Yesu Kristo ni hakika. Kurudi kwa Yesu Kristo ni hakika, na huyo ambaye anayetufaa nyakati za furaha, hata nyakati za huzuni, yuko pamoja nasi. Kwa hivyo nawaombea faraja yake Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Vile Mtume Paulo anavyosema, yeye anatufariji katika mateso yetu yote, ili tuweze kuwafariji wote walio katika mateso yao yote, tukitumia faraja ambayo sisi tumepokea kutoka kwa Mungu. Mungu huyu aweze kuwapa nguvu za kuwahimiza wengine na kuwafariji wengine walio na taaba ya kufiwa kama vile nyie mmefiwa na sisi marafiki.
Ubunifu wake wa ajabu sana, nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu?